Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027, anaweza kuwa hayuko. Lakini kama mkienda tena kwa uchaguzi na sasa itakuwa wao ambao waliiba ndio wanakaa pale.
Mtazamaji, kipindi hali ya tanzia, hali ya huzuni imegubika taifa letu la Kenya. 254 shughuli zote zimesitishwa baada ya kifo chake kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kutangazwa leo hii kwamba amefariki pale nchini India mwendo wa saa 3:50 alipokuwa kwa nature walk, samahani. Kisa na maana kiini kilichosababisha eti alipata mshtuko wa moyo almaarufu kama cardiac arrest. Sasa baada ya taarifa hizo kusagana kuenea katika mitandao ya kijamii, Wakenya mbalimbali wamejitokeza ikiwemo Rais William Samoei Ruto, spika wa bunge lile la kitaifa Moses Wetangula amesitisha shughuli zote za bunge ili kuhakikisha kwamba wamempa heshima ya mwisho Bwana Raila Amolo Odinga. Now there are several comments from Kenyans. Kwa mfano kuna hii comment ambayo nimeipata ambayo inashtua zaidi, ni mojawapo ya Raila Odinga is die hard fans, anafahamika kama Omosh One Hour. Omosh anasema hivi: Ruto must explain how and why Raila Odinga died ama ahame Kenya. Yaani wengine wanaamini that William Samoei Ruto ndiye amemuua Kenya. Of course, Raila Odinga decided to join the government. Na siku zote wanasemanga kifo huo unatembea nacho kokote uendako mfukoni. Nobody knows the time, hour, minute or second you'll die. Kwa hiyo kila mtu atakufa, lakini hakuna mtu ajuae siku yake. Lakini kinacho wahuzunisha Wakenya ni kwamba baba alipokuwa upinzani hakuwahi pata matatizo yoyote, hakuwahi labda kuwa mgonjwa, lakini pindi tu kipindi ameingia serikalini hata hajamaliza miaka miwili, that is when we have started, tukaambiwa alikuwa mgonjwa lakini hali yake ilikuwa nzuri, yani angekuwa sawa baadaye, lakini to make matters worse tunaambiwa amefariki dunia. Miguna Miguna ambaye alimwapisha mwaka 2017, kipindi ali reject the general elections kwamba sijui alikuwa Uhuru Kenyatta ametangazwa kwa rais. Vile vile amekuwa hasidi wake wa karibu, na wamekuwa na uhasama hapa na pale. Yeye ametoa rambirambi zake akisema, I have had just the sad news. Our condolences to the family of Raila Odinga. Rest in peace Jakom. Kwa hiyo ameweka tofauti zake kando. Wengine ma MPs wameshare the messages concerning jinsi walivyokuwa wamezungumza naye the previous nights. Raila Odinga alikuwa ameendelea kuwa sawa, lakini baada ya yeye kuwa anafanya mazoezi ya asubuhi nature walk, akapata kwamba ameiaga dunia. Sasa hivi Wakenya, viongozi mashuhuri, marafiki, ndugu wanaendelea kufurika katika nyumbani kwake Raila Odinga kule Karen hapa jijini Nairobi kwa minajili basi ya kuomboleza. Wamesikitishwa sana na kifo hiki, yani kifo kinawachukua watu wale wazuri. Ni baadhi tu ya viongozi mashuhuri ambao wameiaga dunia mwaka huu. Let's see the current situation in Karen here in Nairobi, kwa nyumbani kwake Raila Amolo Odinga.
How do you feel about this situation?
Hili nimeniuliza sana, Mungu wangu tusaidie. I'm so sorry.
Kule upande wa Bondo, eneo ambalo Raila Odinga anatoka, wenyeji wamepokea taarifa hizo na kiukweli wamestorm the streets kulilia baba wakisema, Raila mbona umetuacha? Kwa hiyo hali ya huzuni, majonzi imetanda eneo lile, Wenyeji wakijitokeza kwa kulia kwa machungu na huzuni kubwa mno kutokana na taarifa hizo ambazo zimesambaa leo hii katika taifa letu tukufu la Kenya. And also the president is not happy, ameshtushwa sana na sasa hivi kila mtu ako in a zombie mood. Let's see the current situation in Bondo.
Siaya County in particular, and especially Bondo, because like I said, this is a spiritual home, if I can use such words, spiritual home for Raila Amolo Odinga. Every other time one would want to speak about the origin of Raila Amolo Odinga, then they would speak from here. But over and above that, this news of the passing on of Raila Amolo Odinga, Eric, is the ending of an era, the ending of an 80-year-old journey that started in 1945, 7th of January, somewhere in Maseno, that is still in Kisumu County. Then this particular man was brought up here in Bondo, went to Maranda Primary School, went to Maranda High School before leaving the country and going to Germany to further his studies. So this is where most actions will be. And just to update you on what was happening in Siaya, earlier in the morning, we had several government dignitaries who had already arrived for the Siaya Trade and Investment Conference that was to start today. And this is a project that Raila Odinga himself, according to the leadership of Siaya County, Raila Odinga was passionate about to see that particular Trade and Investments Conference happen. And the big question will be whether that particular conference will be ongoing. I've spoken to a couple of people who are suggesting that it is important to proceed with the conference in honor of Raila Odinga, since this is what he would have wanted. There are others who say then it is very important then that the conference is stopped, because even Raila Odinga himself was scheduled to address that particular conference alongside President William Ruto, Deputy President Professor Kithure Kindiki, and see, that will not be happening. Let me try a light and see whether I can speak to some of them from here to just get the live reactions of the passing on of the Right Honorable Raila Odinga. We have to be very, very safe, so our viewers will also forgive us in case you have those shaky shots on air, because we are trying to do this live from Bondo, trying to speak to the residents here to know what it is that is happening. Yes, naomba tutulie pole pole tuanze kuzungumza, but we will be speaking pole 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 pole. Thank you very much. Ndugu yangu, wacha nianze na wewe. Niambie jina lako, alafu niambie ujumbe wa kufariki kwa Raila Odinga. Wewe unaichukua vipi?
Jina ninaitwa Paul Oluoch Otieno, mkaaji wa Bondo. It is so sad that baba yetu Raila Odinga ameaga dunia. Alikuwa mgonjwa.